Mr. Wamumbi, huyu kijana yetu Wamumbi, kuja uongeleshe watu yako hapa. Wewe ni mtu wa hawa watu wanakupenda sana.
Asante sana Mheshimiwa Wainaina, Bishop wetu, Bishop Kariuki, Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kiongozi wetu walio wengi bungeni, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, viongozi wote ambao tulio nao siku ya leo, chairman wa kanitha na kiama hamwe na chairlady na Christian wothe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, Mwathani agocwo. Prime Cabinet Secretary, hii ya Archdiocese inaitwa Central Western Archdiocese, na mimi ni elder wa hii kanisa ya AIPCA, Elder Mwamure kule Mukaro Diocese. Sasa Prime Cabinet Secretary, sababu hii ya Archdiocese ni ya Central Western Archdiocese, si wewe ni member wa hii Archdiocese? Sasa wewe utakuwa memba wetu. Rais ndio namba 1 memba wetu wa Central Western Archdiocese. Sasa wewe tutaweka kiti yako pale. Sasa wewe ukikuja next time hutakaa hapo, utakaa pale kama memba wetu na elder wetu wa kanisa. Mmekubali mgeni wetu akuwe memba wetu wa kanisa? Awe anakuja kusaidia sisi kujenga kanisa? Sisi tumekuja kufanya kazi ya kujenga kanisa, na hatuna apology kwa mtu yeyote kuja kufanya kazi ya Bwana, sababu hii kazi Biblia inasema katika kitabu cha Hagai 1 na mstari wa 4 kwamba enendeni mlimani mtafute miti muje munijengee kanisa, na mkinijengea kanisa na mimi nitawabariki. Na nyinyi watu wa Othaya naona mmesoma vizuri hiyo Hagai 1 mstari wa 4 kwamba kubarikiwa ni wale ambao wanajengea Mungu kanisa, na nyinyi mtabarikiwa kwa sababu mmejenga kanisa mzuri sana. Na nĩmũgeretie andũ Othaya, nĩmũrutĩte wĩra mwega na nĩmũkũrathimwo na ciana cianyu nĩ ikũrathimwo nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwe. Kwa hivyo sisi tumekuja kuungana na nyinyi, pia sisi tubarikiwe na Mungu kwa sababu ya kujenga kanisa. Tumefanya makosa? Tumefanya makosa kuja kujenga kanisa? Tumealikwa na mheshimiwa wenu tuje pia sisi we take part in building the house of the Lord, because this is where we tap blessings when we join hands and build the house of the Lord. Na mheshimiwa wenu anafanya vizuri, na nyinyi ndio mlichagua yeye. Nyinyi ndio mlichagua yeye kwa kupenda ama kulazimishwa? Kwa kupenda ama kulazimishwa? Kuna mtu aliambia nyinyi mchague yeye? Kwa hivyo nyinyi ndio mliamua, na hapa mbele ndio mtaamua nyinyi wenyewe bila kusurutishwa na mtu yeyote. Huyu mzee, wakati sisi vijana tunapiga kelele mingi na tunafanya mambo kwa haraka, huyu ndiye anatuita, anatuambia twende namna hii, twende namna hii, na ni mzee wa heshima. Na mimi pia mimi sichokozangi, ni ile tu akinichokoza nawaambia niĩ ndĩ wa idi. Majogotha ndĩmeraga niĩ ndĩ wa idi, mũtikũnjogotha, na ngaruta ũidi na ngamera mahorere. Nĩngĩkaga ũru nĩ kũruta ũidi. Sisi Mheshimiwa Kiruga, hii serikali ni yetu. Tuache kusema ati sisi tutakaa kwa serikali. Hii serikali ni yetu. Sisi ndio tulichagua serikali. Na William Samoei Ruto ametupatia chochote ambacho tulikuwa tunataka kwa serikali. Kwa hivyo hii serikali ni yetu. Wewe unaweza toka kwa nyumba yako uachie mtu mwingine? Si nyumba ni yako? Unaweza potea uachie mtu mwingine? Sisi kama jamii ya Mount Kenya, hii serikali ni yetu, na tutakaa kwa serikali yetu, na tutashikilia na tuombee serikali yetu, kwa sababu huu ni wakati wa kufanya kazi, sio wakati wa siasa. Ama huu ni wakati wa siasa? Si huu ni wakati wa kufanya kazi? Nyinyi watu wa Othaya mnataka kujengewa barabara, Mnataka kuwekewa maji ya kulima, mnataka kuwekewa stima, mnataka kujengewa mashule. Serikali ambayo inayofanya hayo mambo yote ni serikali ambayo inaongozwa na Rais William Samoei Ruto, naibu wake Kithure Kindiki, Musalia Mudavadi akiwa hapo na Kimani Ichung'wah akiwa hapo, anatuongoza katika mbunge ili tuweze kupitisha ile mipango yote rais anatuletea ili tuweze kupitisha. Kwa hivyo hii serikali ni yetu na hatuwezi toka. Leo kuna mikutano mingi inayoendelea. Mimi ni wa Mathira na mnajua mimi ni wa Mathira. Pale Mathira iko mkutano. Hapa Othaya iko mkutano. Mimi kama kiongozi nikaamua sitaenda hiyo mkutano iko kwetu Mathira ya mchele na nyama. Nitakuja Othaya kujenga kanisa, sababu hapa ndio nitapata baraka. Nimeona wale wamekutana hapo kwetu, watu planless, clueless, visionless, rudderless, hawajui kama wanaenda kulia ama kushoto. Sisi tukaamua tuje tujenge kanisa. Tumefanya makosa kuja kujenga kanisa? Na nimewafungia ndani kwa compound ya mtu, hawawezi toka ndani. Nilikuwa nimewaambia wafanye mkutano nje tuonane na wao. Sababu pale Mathira sitakubalia watu walete fujo na mikutano ya kuleta fujo pale Mathira. Nimewafungia kwa mtu ndani compound, hawezi toka. Hawawezi toka kwa compound ya mtu, watakaa hapo mpaka jioni. Sisi tukitoka kanisa niende nifungue, watoke, kila mtu aende kwao. Yule wa huko Ukambani atoke aende Ukambani, yule wa kule atoke aende kwao. Lakini Mathira na hii Nyeri yote tutazunguka tukifanya miradi, sababu huu ni wakati wa kazi, na sisi wote tunataka tufanye kazi. Mungu awabariki na awatendee mema. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mobi. Sasa tuite kiongozi ingine wa hapa Nyeri, DMM.
Bishop Kariuki,